Hatua hiyo ya serikali iliyotangazwa na Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Mwijarubi Muhongo huenda ikapokelewa kwa furaha na Watanzania kutokana na malalamiko ya muda mrefu yanayotokana na bei kubwa ya kuunganishiwa umeme, ambapo kwa sasa gharama za kuunganisha umeme kwa njia moja, yaani single phase, ni shilingi 177,000 kwa vijijini na shilingi 320,000 badala ya shilingi 455,108 za awali bila nguzo, na kwa nguzo moja ni shilingi 337,740 kwa vijijini na shilingi 515,618 kwa mijini badala ya shilingi 1,351,884 za awali.
Moja kati ya vikwazo katika jitihada za serikali za kuhakikisha kuwa huduma ya umeme inawafikia wananchi wengi zaidi kwa kasi kubwa ni gharama kubwa za kuunganishia umeme na kipato kidogo cha wananchi wengi wanaohitaji kupata huduma hii.
Katika kuchangia hotuba bajeti hiyo, mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Nishati na Madini Selemani Zedi, pamoja na kuitaka serikali kukarabati na kuimarisha miundombinu ya umeme, pia ameitaka serikali kutotegemea chanzo kimoja cha umeme, huku msemaji wa kambi rasmi ya upinzani bungeni John Mnyika akionyesha kushangazwa na kile alichokiita kampeni chafu kwa baadhi ya wabunge wenye maslahi binafsi.
Taarifa nyingi zilizowasilishwa kwa kamati zenye lengo la kuishauri serikali njia bora za kupunguza tatizo hili, bado hali ya upatikanaji umeme siyo ya kuridhisha, na hii inatokana na sababu mbalimbali ambazo tumekuwa tukizisemea mara kwa mara, ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi yanayopelekea ukosefu wa mvua za kutosha na hivyo kuathiri mitambo ambayo inatumia maji.
Licha ya malalamiko ya zabuni hao, kambi rasmi ya upinzani inafahamu kwamba kuna kampeni kubwa imefanywa na inaendelea kufanywa ndani na nje ya bunge hili tukufu ili uamuzi huo wa Katibu Mkuu Maswi ubatilishwe kwa maslahi ya makampuni hayo na wapambe wake ndani ya nje ya bunge lako tukufu.
Wakichangia hotuba bajeti hiyo ya nishati na madini inayoomba kuidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 641 milioni 269 laki 729 elfu kwa mwaka wa fedha 2012 2013, mbunge wa Rombo Mheshimiwa Joseph Selasini, huku akishangiliwa na wabunge wenzake, amewatuhumu baadhi ya wabunge wa bunge hilo kupokea rushwa na kuandaa mkakati wa kumchafua waziri mpya wa wizara hiyo pamoja na katibu wa wizara hiyo, na kutaka wabunge hao waliopokea rushwa waadhibiwe kwa sheria ya uhaini ili kumaliza tatizo la ufisadi nchini.
Mtu anatafuta gesi, mtu anatafuta mafuta, iweje baada ya kupatikana viti hivi anaendelea kuingia ubia na serikali? Kwa nini asitengewe hela zake akaondoka akarudi kwa mke wake? Gesi hii ina nafasi ya kuchangia bajeti ya nchi yetu kwa asilimia zaidi ya 200.
Sisi tunajua Maswi amefuatwa na baadhi ya wabunge kwenda kumwomba rushwa. Sisi tunajua wako baadhi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wako baadhi ya wabunge wanafanya biashara na TANESCO, wapo humu. Leo taka kuyumbisha bunge, wanataka kuyumbisha nchi kwa sababu ya maslahi yao. Hatutaki.